Yes, ni mwendelezo wa habari za kimichezo ndani ya Simba Sports Arena hapa tawi la Simba jipya Bunju. Tuko hapa ambapo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ali anafanya uzinduzi wa matawi, na ikumbukwe hii ni wiki ya Simba Day. Tuko na Kinyago wa Tabata. Kinyago, vipi?
Shwari kaka, mambo vipi?
Mama anakwenda?
Mambo yanakwenda kabisa.
Shwari kabisa.
Niko vizuri.
Ngangari.
Fulu kabisa, burudani, shangwe la kutosha. Kama unavyoona leo mapema kabisa saa 1:30, saa 2 tulisogea pale tunapoanziaga safari pale Mikumi.
Mimi
Baada hapo safari kaanza kuja Kibamba CCM.
Kibamba.
Tumefanya uzinduzi wa kibabe, wana Kibamba wamejiandaa vizuri kwa kweli. Tumezindua tawi pale, baada ya Kibamba tumekuja hapa Bunju Mo Arena karibu na kiwanja chetu cha mpira cha nyumbani.
Sawa sawa.
Naam.
Nakuona Diadora imekaa mara pake.
Yaani imekaa mara pake. Yaani huwezi kuingia Benjamin Mkapa bila kuskani. Mimi mwenyewe unajua na zile sare zangu. Lakini semaji kasema Kinyago Tabata safari hii skani kabla zile nguo zako kwanza tunazijua na muhimu lazima uwe nazo, lakini hakikisha unakuja nazo kwenye begi, lakini skani kwanza ndo uingie kama hapo. Nikasema basi Kinyago semaji lazima nikuheshimishe na skani. Na skani ndo naenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nikaskani mapema kabisa toka hiyo siku ya uzinduzi wa uzi huu, sababu tulianza na mipango mikakati toka, kama unavyojua sisi Simba kwenye majambo yetu. Mimi Kinyago Tabata nakwambia nafanya shughuli ya kuwasafisha abiria kutumia bodaboda. Wametuheshimisha. Tumetoka Dar es Salaam bila kuwasahau matajiri wa Mafinga, wazee ambao wametuheshimisha. Tumeenjoy usafiri, yani ulinzi mwanzo mwisho hadi tunaondoka. Escort ya maana. Mbele mbele pikipiki za polisi na defender mbili, nyuma pikipiki za polisi na defender mbili. Simba Sports Club. Hiyo ni hiyo wanaotaka vichwa kama kawaida tumewaandalia ujumbe wao.
Wanaotaka vichwa.
Jana semaji la kafu pale kwenye draw ambayo inaanza hivi karibuni kwenye hizi zile mechi ambazo tulikuwa tunafanya draw pale makao makuu ya CRDB pale Posta, alisikia ujumbe kutoka kwa msemaji wa upande wa pili kwamba bana tunahitaji vichwa viwili kwa wenzetu wa upande wa pili. Akastuka akasema mnataka vichwa.
Na wao walisema watapiga vichwa viwili nyuma ya mgongo.
Sasa sisi tukatafsiri kwamba wanahitaji vichwa.
Nyie mmetafsiri hivyo, lakini wao wamesema watawapiga vichwa.
Sasa sisi tutawapiga vichwa wao. Na sisi tuna vichwa viwili kama walivyosema. Kuna mmoja nimesikia semaji anasema, semaji wa upande wa pili kwamba anahitaji kichwa ambacho hakina nywele na kichwa chenye nywele. Sasa mimi Kinyago Tabata nimepata maagizo pia kwa msemaji wangu. Kasema Kinyago kichwa sikipo? Nikamwambia kipo. Akasema basi waandalie watu kichwa wanachohitaji tarehe 16 Benjamin Mkapa. Basi Kinyago Tabata nikachukua uzi wa kuskani nikapiga ujumbe moja kwa moja. Labda nigeuke labda uone.
Ujumbe unasemaje?
Unasema kichwa, watu wanahitaji kichwa, waletee kichwa.
Hebu
Kinyago Tabata kichwa. Huu hapa. Umeona huo?
Kinyago Tabata
Kichwa kipo. Watu wanahitaji kichwa. Kwa hiyo nimeshaweka bango natembea. Ina maana hadi siku ya tarehe 16. Ukiacha siku ya Simba Day tarehe 10, ujumbe utaendelea kuishi mpaka tarehe 16 baada ya dakika 90 pale Benjamin Mkapa.
wakiwafunga utafuta,
Mimi nakwambiaje, uwezo wa kutufunga hawana. Kwa sababu kabisa bila shaka wametufunga mara 5 na tunakubali, lakini hatupo tayari kufunga mara 6.
lakini wamewafunga mara tano.
Kwa nini nasema hatuko tayari? Kutokana na usajili wa msimu huu. Kwa kweli binafsi Kinyago Tabata, Kinyago wa Simba, mzee wa ubaya ubwela season 2, nasema viongozi wa Simba wametuheshimisha. Usajili wa maana, sisi tutoke kifua mbele tu kwa kuihakikishia nchi au na dunia na wanasimba kwa jumla kwamba tarehe 16 tunaenda kumuonyesha mtani kwamba msimu huu tumetokaje, tupo kivingine zaidi. Tutaanza kuonyesha ubaya ubwela season 2 ndani na nje kimataifa, kwa sababu sisi Simba Sports usajili wetu na harakati zetu kama unavyoziona, hatutaki kushindana na wenzetu upande wa pili, kwa sababu upande wa pili tumewaacha mbali sana kwenye mambo yetu. Kwa hiyo sisi nia madhumuni kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunafanya ubaya ubwela season 2 hapa ndani, japo msimu uliopita haukwenda sawa, uliyumba kidogo kwa kukosa mataji hapa ndani, lakini si haba kimataifa tulifanya vizuri. Tulikosa kila kitu, lakini si haba tulifanya vizuri kimataifa, tukacheza fainali na hapa ndani tukawa nafasi ya pili. Na maana tungekuwa nafasi ya tatu ingekuwa mtihani, lakini tulikuwa nafasi ya pili. Safari hii tunacheza kimataifa zaidi, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, dunia nzima watoke kifua mbele kwa kusema safari hii tuna timu. Usajili bora ni kuhakikisha unaacha kocha wako. Kwa hiyo kocha tunaye na Pendekezo lake viongozi wangu wa Simba na washukuru na wapongeza, wamesajili watu. Tuna wachezaji kweli kweli. Naweza kusema hatari sana. Alikuwa Singida yule, lakini safari hii yuko Simba. Naweza kusema kule Singida amekuwa na magoli mengi sana, lakini hajacheza na Simba Sports. Watu wa kumtengenezea walikuwa wapo huko Simba na watu atafunga sana. Yaani naweza kusema Johnson Soa atakuwa anaweza kawa ndo top scorer kwenye Simba yetu. Japo msimu ulioisha si alikuwepo bwana mdogo nani ambaye sio kazi yake ushambuliaji, lakini angalia amekuwa na magoli mangapi? 16 plus. Kwa hiyo hakuna mchezaji yote ambaye amemfikia. Kwa hiyo niwaambie wana Simba na wenzetu ambao sio wana Simba wapenda mpira, msimu huu Simba tutakuwa na magoli mengi na wafungaji tunao na tunatamba nao na watafanya makubwa kwenye Simba yetu. Kikubwa sisi mashabiki tuwasupport. Kwa kuwasupport vipi? Tunawasupport vipi? Wachezaji hawa wanalipwa mishahara mikubwa sana. Sisi jukumu letu kununua jezi, kuwaunga mkono wadhamini wetu. Kama unavyoona tuna jezi bora. Jezi hii tofauti na wachezaji na jezi ya wenzetu. Jezi ya wenzetu ina changamoto. Jezi ya wenzetu unavyoona hadi hivi sasa hainunuliki. Wewe unafikiri kwa nini hainunuliki? Wameweka maneno ya udaku kwenye jezi. Wameweka maneno ya umbea, maneno ya unafiki kwenye jezi. Eti mlikimbia tarehe 8 sijui mwezi wa 3. Inahusu nini? Hawa sawa tufanye tulikimbia. Wao ndo Valencia walikimbia na sisi tukakimbia. Lakini mwisho wa siku msimu ulioisha umeisha. Msimu uliopita inatakiwa kwenye jezi uweke brandi, tangazo ya watu ambao wanakupa mileage, wanakupa pesa. Sisi tumeweka wote wanavyoona Mokola, Jayrutty, Betway, wote wanatupa mileage sisi, wanafanya tutambe.
Lakini wao wameweka tu kadogo tu hapa.
Ndo hako hako.
Kunogesha.
Sio kunogesha, unanogesha nini?
Kamekukera.
Akaja nikera ila naona ushamba, haona ubunifu. Yaani hiyo aliyoweka kuna sasa hicho alichoweka kinawaingizia nini?
Ni wameweka kiatu.
Unaona kinawaingizia nini? Kinyago Tabata nasema kinawaingizia nini?
Si ndio maana ndio kitu pekee kimewafanya watu waipende jezi wainunue.
Hadi saizi zimenunulika, zimejaa mtaani kibao. Hadi hivi
Ndio zimejaa maana wamezinunua huko makao makuu.
yani ziko makao makuu hawajawafikia mashabiki. Mashabiki kwanza walivyoona ujumbe ule wakasema ha, mbona viongozi wetu wanashindwa kutuheshimisha? Yaani kwa nini wameweka
Kinyago, mbona wasemea?
walai tena nakwambia ndugu yangu.
Mbona watu wamezivaa?
Ninavyokuambia wachache afu wengi wamepewa bure. Baada ya kuona itakuwa aibu kwamba jezi zakaa ndani kiasi kwamba zitadoda. Watu wamepewa. Mimi kwa mashabiki wengi sana wa nyuma mwiko wanaambia Kinyago bwana, tunawapongeza. Uuzi mliokuwa nao ni mkali. Uuzi wa kuskani mkali sana, lakini watu wamenunua ndugu yangu.
Huu ambao ulivuja mkaukataa. Si mliukataa?
Hivi
Kinyago, lakini wewe uliukataa.
hapana, hatukukataa.
Wewe uliukataa, niliona umeposti bwana.
Baada ya kuvuja?
Ndio uliposti Kinyago.
Hapana, siwezi kupost kitu kama hicho. Kwanza nilikuwa nasema Kinyago Tabata chochote tutakacholetewa, kwa sababu sisi Simba ni wazee wa mipango mikakati. Tutakacholetewa na Simba yetu tunaishi nacho na tutakinunua. Nasema tutakifakamia, hatununui, tunafakamia. Kufakamia,
Wao wenyewe si mbona amekifakamia cha
wafakamia wapi? Majezi yamejaa kibao. Angalia watu sasa wanaanza kutishiana amani kwamba siku ya mwananchi tarehe 16, 12 unapokuja kama we mwananchi hakikisha unakuja na jezi. Kama una jezi usije. Hadi wakina Mchome wamepelekewa message. Kama wewe unajiita Mchome sijui unavaa jezi ya sijui ya Simba unakuja siku ya mwananchi, hatukutaki, tunataka ununue jezi yetu. Ina maana message kwa Mchome, sijui Mchome atakaa daraja gani? Kwa sababu sisi Simba hatumtaki. Hatumtaki.
shabiki wa Simba.
Sio shabiki wa Simba. Kama shabiki wa Simba angekuwa anaenda kwenye mechi za Simba. Ushaimwona hata siku moja mechi za Simba?
Mnataka aje mtwange.
Aje watu wamshambulie kwa sababu unajua wamshambulie kwa sababu unajua sisi Simba tunahitaji tupeperushe bendera vizuri Simba yetu, lakini mwenzetu anaipeperusha kwa maslahi ya kwake peke yake.
Aje watu
Mimi Kinyago Tabata naipeperusha kwa maslahi ya wengi. Kwa hiyo naomba wana Simba tununue jezi, tununue tiketi. Watu ambao wanasubiri siku za la salama wakanunue tiketi. Kwa kweli naweza kusema tiketi ya 7,000 kwa mechi ya Simba Day, siku ya Simba Day, siku ya jambo letu, siku ya mtoko. Mechi tiketi ya 7,000 watanunua 20,000. Nunua saizi mapema. Yaani kama wanasubiri la salama, tiketi ya 7,000 watanunua 20,000. Kwa hiyo niombe wana Simba tutumie nafasi hii kwa kununua tiketi, niombe wana Simba tutumie nafasi hii kwa kununua jezi, niombe wana Simba tutumie nafasi hii kwa kununua vitu vyote vya Simba Sports. Ni ya mazumuni kwa sababu ya kuunga mkono Simba yetu na kuipeperusha vizuri Simba yetu. Lakini Kinyago Tabata msimu huu ndugu yangu mwandishi wa habari, naweza kusema kupitia media hii M15 ndio imenipa umaarufu Kinyago Tabata hadi mnavyoniona hadi saizi.
M15.
Dunia nzima wanajua Kinyago Tabata, Kinyago wa Simba, mzee wa ubaya ubwela kupitia M15. Sasa niombe wana Simba, niombe ambao sio wana Simba, ambao wana biashara mbalimbali wafanye matangazo kupitia Kinyago Tabata kupitia M15. M15 hii imenipa umaarufu Kinyago Tabata. Kwa hiyo naomba niwape namba wafanya biashara Wafanye matangazo na mimi Kinyago Tabata. Msimu huu unahitaji kufika mikoa mbalimbali. Siwezi kufika pasipo wao. Kwa hiyo tusaidiane. Wanipe tangazo, niwapigie tangazo kupitia M15. Waipe matangazo M15 iweze kufanya, ilete habari mbalimbali na iweze kufanya vizuri, iweze kuongeza brandi zaidi na zaidi. Kwa hiyo Kinyago Tabata, ili ufanye tangazo la mimi, namba za simu nakupa 0718 72 73 34, 0718 72 73 34. Kinyago Tabata kutoka Tabata. Kwa hiyo naomba ufanye matangazo na mimi, naomba ufanye matangazo na M15. Pasipo na shaka ukifanya matangazo na M15 jambo lako litafika duniani sehemu mbalimbali, sababu M15 ni media ambayo haijitafuti, iko vizuri, imejipata na iko vizuri. Fanya matangazo hapo ili kusudi biashara yako iweze kufika mbali zaidi. Kinyago Tabata kutoka Tabata Mawenzi, mzee wa ubaya ubwela, mzee wa kichwa. Unahitaji kichwa, utapata kichwa, lakini kichwa hichi kinapitia kwa wenzetu upande wa pili ambao wanahitaji kichwa, wanaomba kichwa kutoka kwetu, hususan sisi wanaume wa Simba Sports. Nasema Kinyago Tabata kichwa kipo ambacho hakina nywele, na nahakikishie baada ya dakika 90, tarehe 16 Benjamin Mkapa, watu waje kwa wingi, waje waone Simba wao, vichwa vinatembea kwa wenzetu upande wa pili ambao wanahitaji vichwa.
Shukrani.
Asante sana.